Halafu mbona umelala mchana huu? Unaumwa?
Nimeota ndoto mbaya sana na sijui ina maana gani.
Njozi,
Nono, hutonisaliti.
unamaanisha nini?
Nahisi kama utabadilika,
Kwani ni njozi mbaya?
au sijui, kwa sababu ni ndoto ya mchana. Inaweza ikawa ndoto tu. Karibu.
Asante.
Umekuja muda sana.
Nimekuja muda mrefu. Nimekuta umelala, baba sijamkuta.
Vipi? Umeondokaje nyumbani?
Si unamjua mama alivyo mkali. Nimetoroka huko. Nikamwaga naenda kwa rafiki yangu.
Basi sawa, karibu. Twende ndani.
Mchana huu nakujua wewe.
Twende bwana.
Taki.
Ila nimefurahi.
Tukae hapa hapa tupige story.
Nilikuwa nimepumzika hapa kwa sababu nahitaji nikavunje mawe. Nikajilaza kidogo. Lakini nimefurahi kukuona.
Nimefurahi pia.
Okay. Kizito kidogo.
Mwanangu Karama, mwanangu, umeanza kazi tangu alfajiri mpaka sasa hivi, mbona upumziki?
Baba, haya mawe ndo mlo wetu. Nisipochapa leo, hakika kesho tutajinyima.
Najua moyo wako umekomaa kuliko umri wako, lakini hata jiwe hubadilika kwa wakati. Mwanangu, njoo mwanangu. Kuna wakati nilikuwa kama wewe, kijana mwenye juhudi.
Zilikufikisha wapi?
Mwanangu, zilinifikisha hapa mahali wa ugonjwa na wewe, lakini pia hekima. Usikubali maisha haya kuwa kama ya mwisho kwako. Endelea kupigana hata kama hakuna anayeona.
Nono, badala ufue haraka uende upike, umekaa na wazio na yule kijana mgonga kokoto, si ndio eh?
Mama, si mchimba kokoto tu. Karama ni mtu mchapakazi na ni mwenye heshima, pia ana moyo safi kuliko hata wale wanaovaa suti mjini.
Moyo safi hautokulipia kodi mwanangu. Wewe ni binti mzuri na ni mrembo, unaweza kuolewa na mtu yeyote mwenye uwezo eh? Au unapendezewa na hii hali ya kulala na ndoo za maji chumbani, si ndio?
Kama mapenzi yangu yako kwa yule usiyempenda mama, basi hata tajiri hana mapenzi ya kweli, na umaskini sio laana.
Nono, Wewe ni binti yangu wa pekee na ndoto zangu zote ziko kwako, na sitokubali ufe wakati una hali kama ya kwangu.
Mimi na wewe ni mtu na mtu wake, sifurukuti siluki, ndege na mti wake.
Nahitaji tani 5 za kokoto. Nani mhusika hapa?
Ni mimi hapa na familia yangu. Karibu.
Wow. Mwanamke mzuri kama wewe uko sehemu hii ya kuvunja mawe. Sasa hivi ungekuwa ofisini, eh? Kiyoyozi, angani huko kielea. Na hizo tani 5 nitazipata?
Ndio, utapata. Lakini sidhani maneno ulikuwa unazungumza pale kama alikuwa na busara ndani yake.
Sidhani usahihi huu wa maneno ndio ulionileta. Zaidi nimeletwa na biashara. Lakini haya ni maneno yanayoweza kukupa nguvu na ushujaa wa kuweza kutafuta pesa. Nitawaagiza vijana wangu kwa ajili ya kuja kuchukua mzigo. Nitakupa ofa ya kuchukua tani 5 zote za kokoto kwako.
Mpenzi wangu Karama, hivi ni kwa nini wenye pesa waga wana madharau hivyo?
Nashindwa kuelewa, lakini kwa sababu ya pesa zao. Na ndio maana wanatudharau sisi ambao hatuna pesa. Ila yote na yote ameshazungumza. Ila nikuahidi kitu kimoja mpenzi wangu. Nitapambana kuitafuta hiyo pesa mpaka na mimi niipate, ili nivunje miko ya dharau.
Kikweli yani kaongea maneno ya kejeli sana, sijapenda.
Ni kweli, ila hatuna namna. Tufanye kazi mami.
Unajua nini? Mara nyingi napenda kuja eneo hili kwa sababu ni eneo ambalo liko tulivu na lina upepo mzuri na pia lina amani katikati yetu. Au unalionaje wewe?
Ni kweli linavutia. Nimependa.
Lakini mara nyingi umependa kuwa ukinikatili. Kila ninapokuhitaji chenga chenga zinakuwa nyingi. Sielewi ni kwa nini.
Jamani baby, si unajua tena mama alivyo mkorofi, anifungia ndani.
Yaani wewe na mama, kila kitu mama. Wakati mwingine inabidi uwe mjanja. Tukaenda zetu hata mjini huko siku moja maisha yakawa mazuri. Sio kila siku unahofia kufungiwa.
Kwa pesa yako hiyo ya kupima kokoto.
Hiyo hiyo. Kikubwa usidharau kidogo. No.
Sawa.
Unajua ni kiasi gani ninavyokupenda. Na pia natamani muda mwingi kabisa kuwa na wewe kama hivi. Japokuwa ndio hivyo, nafasi inakuwa ni ndogo sana.
Sijali mpenzi, natafuta muda mzuri.
Eti?
Nataka ahadi yako itimie ya kwenda mjini.
Usijali. Kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa. Sawa.
Na kila kitu nakuahidi.
Wewe kijana wewe, nilikuambia nini kuhusu mwanangu? Eh? Nimekuambia nini kuhusu mwanangu lakini hutaki kunisikia. Una nini wewe? Eh? Na wewe? Eh? Kwa nini usikii wewe? Yule mgonga mawe atakusaidia nini wewe? Eh? Wewe.
Asante sana kwa mapokezi yako mazuri.
Asante na wewe pia.
Kwa jina naitwa Kennedy, ni mzaliwa wa Dar es Salaam. Nimekuja hapa kibiashara. Mama, katika zunguka yangu kwenye mgodi wenu, kuna binti mmoja nilifanikiwa kumwona kwenye mgodi wenu, lakini katika kufuatilia nikaja kubaini kuwa ni mwanao.
Oh, ni binti yupi huyo ambayo kaambiwa ni mwanangu?
Ni binti hivi mweupe mweupe hivi, lakini nimebaini jina lake anaitwa Nono.
Ni kweli kabisa. Nono ni mwanangu na ni binti yangu wa pekee kabisa.
Wakati nimekutana na binti yako, nikaa nimeona kabisa ni mwanamke ambaye ananifaa. Mama, nipo tayari kutoa kiasi chochote kile cha mahari utakachokihitaji, ili mradi tu niweze kumpata binti yako.
Haina shida. Hilo andika kama limepita. Nono ni binti yangu ambaye majukumu yote ninayo mimi. Kwa hiyo nikiongea naye tu, mbona limeisha hilo.
Nitafurahi sana mama kama nikifanikiwa juu ya hili. Nitakuwa tayari kubadilisha maisha ya familia sasa. Kiasi chochote kile cha pesa utakachokihitaji nitakupatia mamangu.
Nashukuru sana. Nitaongea naye. Yaani andika tu limekwisha. Kishaongea naye tu, mambo yote yatakuwa mazuri.
Na hicho ni kiasi cha pesa kidogo tu kwa ajili ya matumizi yako.
Asante sana.
Usijali mama, wakati mwingine nikirudi nitakupatia pesa zaidi ya hiyo.
Asante, nashukuru sana. Nitaongea naye.
Basi nitashukuru sana mama. Acha sisi tukuache kwa sababu tupo na majukumu mengi.
Asante. Karibuni tena.
Basi sawa, sisi tunaondoka.
Karibu tena.
Sawa, asante. Wow, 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 wow. Malkia, malaika, mwanamke mrembo, majina mazuri yote kwenye hii dunia yote ni ya kwako. Pole sana na changamoto ya kutoka kuteka maji.
Hivi nani amewapa mamlaka ya kunitoa ndoo yangu kichwani? Alafu nani kakwambia uende kaongee na mamangu?
Sina nguvu kwa sababu wewe ni chaguo la moyo wangu, na hata siku moja huwa nikipenda mimi siwezi kukataliwa. Nashangaa unavyoweza kuweka ugumu, na nikitizama wanawake wengi sana wananifuata mimi, ila mimi nimeweza kukufuata wewe. Sina haraka kihivyo, ila natamani utulize moyo wako, hisia zako, ili uweze kufungua moyo wako na niweze kuingia nikaishi salama.
Na yote haya ni kwa sababu tunakuhitaji na nakupenda.
Mimi niache.
Siku zote siri ya mtungi haijuaye kata, na wewe una nafasi kubwa sana ya kuweza kutuliza moyo wako na kufikiria ili kwa kina zaidi. Popote nitakapoenda, moyoni mwangu bado naishi. Pole sana na majukumu ya kazi, na naomba tu niombe radhi kwa kukusimamisha, ila ninaombi juu yako. Leo hii nimeamua kuja peke yangu na kumwacha bodyguard kwenye gari, au kuja na kuiacha gari mbali. Sijataka watu wajue maisha yangu kwa kindani. Nono, leo nimekuja kwa ajili ya kudhihirisha hisia zangu kwako. Uzuri wako sio kuishi maisha haya hapa. Ni wanawake wangapi huko mjini labda wanatamani kuwa na mimi, na pesa zangu sio sababu za kufanya wewe unipende. Mimi nina upendo wa kweli kwako.
Mimi na wewe ni mtu na mtu wake, sifurukuti siluki, ndege na mti wake. Ah, Mungu ndo mtaalamu, mtaalamu wa kumechisha, ndo maana kamua kunipa wewe, ona tulivyomechisha. Ah, Mungu fundi dongo kalifinyanga,